Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kutegua matego, kubadilisha dhamira ya hilo tego pamoja na kurudisha hilo tego kwa mtegaji kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutumia mwongozo wa dua nitakaoiachia. Inshallah, pindi ukiona kuna tego katika eneo lako, iwe ni nyumbani au kazini, au hata kama utakuwa umemwona yule mtu anatega hilo tego kwa muda huo, wewe baki kimya, kisha nenda katie udhu. Ukishatia udhu, chukua chumvi ya mawe, zungushia duara hilo tego, alafu anza kusoma kursiyu tatu huku ukimwagia chumvi ya mawe katika hilo tego. Inshallah, baada ya kusoma kursiyu tatu huku ukimwagia chumvi ya mawe katika hilo tego, basi kama utakuwa tayari na qurbi au khudama, natakiwa umtumie huyo khudama kwa ajili ya kupambana na huo uchawi au hilo jini ulioletewa katika eneo lako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, tukitumia khudama wa barahati, khudama wa barahati, tunaweza tukasoma majina manne ya kwanza ya barahati kwa idadi ya mara saba, ambao ni barahati barahati kariri kariri tati tati turani turani, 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 barahati barahati kariri kariri tati tati turani turani. Baada ya hapo utasoma majina yote ya barahati kwa idadi ya witri. Ukishasoma majina ya barahati kwa idadi ya witri, utaenda Suratul Yasin, utaisoma kwa mwongozo mtakaoachia. Utasoma Suratul Yasin aya ya kwanza, alafu utaenda Al-Ahzab aya ya 25, utaisoma mara moja, kisha utaenda Yasin aya pili, utaisoma mara moja, utaenda Al-Ahzab 25, kisha utakuja tena Yasin aya 3, kisha utaenda Al-Ahzab aya ya 25. Utasoma kwa mlolongo huo. Nadhani tukirudi nyuma katika masomo yetu, kuna somo la dua ya kurudisha ubaya kwa aliye kudhamiria ubaya. Hiyo video nimeachia siku chache zilizopita, haijafika mwezi.
Nikiwa nimesimama dirishani, dirisha la aluminium. Basi utafuata mwongozo huo kusoma hiyo dua ya Suratul Yasin nzima na Al-Ahzab aya ya 25 kwa idadi ya aya za sura hiyo ya Yasin. Inshallah, baada ya hapo utatia nia ya jambo lako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila usifanye dua hii, usipambane na wachawi, usipambane na majini ukiwa hauna qurbi. Tukienda katika qurbi, wapo watu wenye qurbi ila wanaweza kuwa hawajitambui kama wana qurbi. Unaposoma dua yoyote au sura yoyote katika sura za kitabu kitukufu, kuna dalili itakutokea pindi unaposoma sura au unaposoma aya. Dalili ya kusisimka mwili, dalili ya vinyweleo kusimama na kusikia baridi ghafla, dalili ya kuona kama upepo umekupiga, au dalili ya kuona kama umeguswa sehemu, basi zingatia hiyo sura au zingatia hiyo aya. Utakuwa wewe una qurbi kupitia hiyo sura au kupitia hiyo aya au kupitia hiyo dua. Basi dua hiyo, kama utakuwa na matatizo yoyote, iwe ni ugonjwa, iwe ni kukabiliana na majini, mtu amepandisha, kama itakuwa ni maradhi yoyote, au kumwombea mtu yoyote yule mwenye tatizo iliyomtokea ghafla au la kudumu, basi utamsomea sura hiyo au utamsomea aya hiyo au utamsomea dua hiyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia wepesi kupitia dua hiyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.